Hello.
Halo.
Habari gani Bwana Francis?
Nzuri.
Tumepokea ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Ndio.
Umekosana na mke wako lini?
Nimekosana bibi yangu ametoka tu tarehe 5 mwezi.
Oh, mwezi wa Agosti tarehe 5. Na ulimfanyia nini Bwana Francis?
Sikufanyia makosa, sasa mimi ndio sijui kama amefanya makosa na sijui, na hajaeleza. Sasa hapo ndio sijui, yani sioni makosa kufanyia yeye sana.
Oh, yani alitoka tu na akaenda.
Mimi nilikuwa na bibi wawili.
Ulikuwa na bibi wawili?
Na bibi moja alikuwa nyumbani. Alafu yeye alikuwa anaishi naye kwa center.
Center ni wapi?
Rongo.
Oh, Rongo Center.
Sasa siku hiyo hata hiyo wiki yote hakuna wakati imefanya, hakuna kitu imefanyika kwa nyumba mbaya, hata hakuna mabishano kwa nyumba. Ilikuwa tu mzuri mpaka siku hiyo siku hiyo alikuwa amelala nyumbani. Alafu vile akakuja huku asubuhi akaongea na yeye. Alafu akaenda kutafuta kazi mahali. Alafu ikirudi jioni kama saa 9 hivi, saa 9 hivi ilikuwa amepata, alikuwa na mtu wa saluni.
Kwa ufupi tafadhali ndugu yangu, hatutaki mambo mengi. Nini ilitokea tafadhali? Alafu tuendelee mbele.
Sasa ikirudi jioni akapata yeye ako pale kwa saluni yake akafanya kazi. Mimi pia akarudi akaenda tu kwa mdosi yangu ingine mahali, alafu ikifika jioni akapata simu ya jirani akalea.
Akalia.
Jirani akampigia simu. Ati anaona kama bibi yangu nataka nitoroke.
Ngoja kidogo. Nani huyo alikuwa? Nani alikupigia simu?
Ni jirani tu.
Jirani alikupigia simu akakwambia anaona ni kama jirani, mke wako anataka kutoroka.
Anaona amebeba vitu kutoka kwa nyumba. Sasa ni kama amefikiria ati bibi ndio ati ametoroka. Sasa vile mmekuja mpaka Rongo saa hiyo usiku, ilikuwa hiyo saa hiyo ilikuwa saa 3 usiku. Sasa kitambo nitoke nyumbani mpaka Rongo imefika karibu saa 4 na kitu, imepata kama ameshaenda na ameshapanda basi ameenda.
Na ameenda na mali yake yote.
Mali yake amechukua, alikuwa na watoto wawili kama aenda nayo, amepanda amekata gari ya kwenda Narok.
Akaelekea pande za Narok. Umejaribu kumpigia simu kutoka atoroke?
Nimeshajaribu kupiga simu amekataa kushika, hata message ameshatuma mara nyingi amekataa kushika. Ndio nataka nijue ni makosa gani nimefanyia, na mimi sioni kama nimfanyia makosa yoyote
Na huyu mke wako wa center na ule mke wako wa kijijini wanajuana?
kabisa. Hata wameshajiona kabisa, hata walikuwa wanatembeana kila wakati.
Oh, kwa hivyo wanajuana na walikuwa wanapendana. Na huyu wa center umekaa naye miaka mingapi?
Huwa center ameshakaa na karibu mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Na ule wa kijijini?
Ila ni karibu miaka 6.
Miaka 6. Huyu au watoto ambao alienda nao ni watoto wako mmezaa pamoja ama ni watoto alikuja nao?
Pale walikuwa watoto wamekuja nao.
Oh, ni watoto ambao alikuja nao.
Ni bibi ambayo umeenda mpaka kwa umeongea na mpaka wazazi yake huko nyumbani.
Okay. Na yule wa kijijini mko naye na watoto wangapi?
Iko watoto 4.
Watoto 4. Okay, kwa hivyo wewe ungependa kurudiana na huyu ambaye huyu mke wa center, tumuite tu mke wa center. Unataka arudi nyumbani.
Sasa alikuwa anataka ampigie simu nimpambie hata makosa ndio tuombe hata msamaha kama amemfanyia makosa ndio arudi nyumbani.
Ndio maana nakuuliza unataka mrudiane, eh?
Ndio.
Okay, shikilia hapo Bwana Francis. Baada ya dakika kama 2 hivi tunapigia huyo mke wako tuone kama ataweza kurudi, eh?
Asante.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
Haya.
Hello.
Halo Gidi.
Yaani mpaka ushajua ni sisi.
Nimeshajua mnataka kunipatanisha.
Kwani ni nini tena? Eh?
Huyo wachana naye, huyo wachana naye, awesani na bibi wawili huyo.
Ashafanya nini?
Awesani na bibi wawili, wachana naye, msipatanishe naye.
Oh, awezani na bibi wawili.
Yes.
Ameshindwa kabisa.
Ameshinda, wachana naye nirudi kazi yangu, lakini
Hii mambo ya balancing imemshinda.
ni ngumu sana.
Kwani ni shida ilikuwa nini Evelyn? Kidogo tu. Unajua
Wachana nayo tu, siwezi nikarudiana na yeye.
lakini unajua Evelyn, ukitueleza shida ambayo ilitokea unasaidia watu wengine pia. Kuna watu wengi ambao wanakusikiza wangependa kujua shida ilikuwa nini ili pia waweze kurekebisha makosa yao.
Shida ana shida, lakini naona tu ugumu juu watu wawili na kuna watoto wanne na mimi kuna wawili wa sita kwa shule na ni academy. Tena kazi kama hiyo sasa inampea stress, anaweza kufa. Wachana na yeye niende nifanye kazi yangu juu nilikuwa na kazi mimi.
Okay, kwa hivyo kugharamia maisha imemshinda.
Sasa wachana na yeye hata usimpigie.
Yuko hapa anatusikiza.
Siwezi.
Kusia hakuna time
Ninajua.
Okay. Kwa hivyo Evelyn, wewe ujumbe wako ni kwamba hautarudi tena kwa huyu jamaa.
Sitarudi tena, wacha nimerudi kazi yangu juu alinitoanga kazi yangu akinipeleka huko shambani.
Alikutoa wapi?
Alitoa huko nayo. Akanipeleka huko shambani, sasa siwezani na maisha ya kule.
Oh, uwezani maisha mashambani. Si anasema alikuweka center, wewe ulikuwa wa center lakini yule mwingine ako kijijini.
Sasa tena bado hakuna pesa kule.
Oh, hakuna pesa huko. Oh, hapo center, hapo Rongo.
Hapo Rongo.
Okay, Bwana Francis, umesikia vile mke wako amesema?
Nasikia.
Ungependa kumwambia nini kwa sababu yuko kwa line?
Nilikuwa nataka niombe tu msamaha tu arudi, sio niko na nini, watoto walikuwa naenda tu shule vizuri.
Ongea na yeye, anakusikiza.
Eva.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kazi ngumu hapa. Hey, Evelyn amekata simu. Amekata simu bwana Francis.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Bwana Francis. Huyu alikuwa mke wako kweli ama ni mwanadada tu ambaye ulikuwa una vizia vizia ukamwambia hebu kuja hapa tukae kidogo huku Rongo?
Ni bibi ambayo mmeongea na yeye mpaka ameenda kwa wazazi kwao, kwa wazazi, mpaka ameongea na wazazi yake mpaka akaenda, ndio akaenda naye mpaka nyumbani kwetu. Tena ilikuwa naishi tu vizuri na yeye, hakuna shida alikuwa nayo. Hata watoto yake imechukua yote amepeleka kwa shule ya academy. Hata hakuna bili iko kwa shule, imelipa yote bili yote, hakuna bili iko kwa shule mpaka hata tatu saa hizi, hiyo term mbili.
Lakini si umesikia vile anazungumza ni kama umtoshelezi, kwa sababu nimesikia akisema hapo ati huku hata hakuna pesa. Umesikia vile amesema?
Hata majirani zingine amemwambia majirani zingine ati ametoka Rongo kwa sababu huko Rongo ni pesa ni kidogo.
Oh, pesa ni kidogo hapo Rongo.
Sasa nimefikiri hata kama pesa ni kidogo hapo Rongo, si aseme tu tuende tu mahali ingine tuwafanye kazi baada ya kuacha kuharibu ndoa.
Yeye alikuwa anafanya nini hapo Rongo?
Yeye ni anafanya kazi ya saloon.
Oh, kazi ya salon. Okay, ni kama labda ameenda kutafuta kwingine mahali anaweza pata customers wengi.
Ni kama ilikuwa anafanya huko Narok, ni kama ameona huko Narok ilikuwa pesa yake ilikuwa juu na huko Rongo pesa yake iko chini. Sasa badala aseme ati nimwachie nafasi aende afanye tu huko Narok, afadhali badala ya kuharibu ndoa. Sasa yeye ameamua tu kutoroka tu bila kumwambia ati anaenda huko.
Lakini vile anazungumza na vile pia ametukatia simu inamaanisha kwamba ashaamua ndugu yangu. Sasa sijui ni jambo gani tena tunaweza fanya hapa. Ni kama ashaamua, yani hataki tena. Utakubali ama itakuwa namna gani? Ama unaweza jaribu kwa njia nyingine, kwa sababu huyu mwanadada vile anazungumza ni kama amejipanga. Unaweza jua mwanamke ambaye amejipanga from far. Ama unataka tujaribu tena?
Tujaribu tena mara moja.
Tujaribu tena mara ya mwisho. Haya, shikilia hapo basi, tujaribu mara ya mwisho. Hapa Radio Jambo, we never give up, eh? Mpaka dakika za mwisho. Kwa hivyo usikate simu, eh?
Sawa.
Haya basi, tujaribu mara ya mwisho. Lakini vile ule mwanadada amezungumza, wewe mjanja huyo.
Evelyn, wafikiri atachukua simu wewe kwanza?
Wacha tujaribu.
Acha tujaribu lakini.
Evelyn tafadhali anatusikiza. Evelyn tafadhali shika simu yetu tafadhali, eh? Tuongee tu, uambie huyu mzee ili aweze kuridhika, si ndio?
Kweli.
Na mambo ishe. Hello. Evelyn. Aki wewe unanikatia simu Evelyn.
Hapana, sijakukatia, mwambie sina haja naye.
Lakini unatuambia tu kwa njia nzuri alafu tunakubali. Unajua hauwezi lazimisha.
Hapana, mwambie akae kwake na watoto wake.
Akae kwake na watoto wake. Na the reason why haumtaki ni kwa sababu akutoshelezi.
No, hapana, si hivyo.
Ni kwa nini?
Achana naye, sitaki.
Evelyn, tueleze tu ili aweze kujua sababu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
No.
Kazi ngumu hapa msikilizaji. Amekata simu Evelyn.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Bwana Francis.
Halo.
Umesikia tena amekata simu? Kwa hivyo sasa umeridhika kwamba tumejaribu kadri ya uwezo wetu? Na wacha nikuulize kitu moja Bwana Francis. Uko na watoto wanne na mke pale kijijini. Mbona unataka bibi mwingine ambaye anakuletea mizigo mingine tena, ako na watoto wake?
Mimi ndio nilikuwa hata wakati unatoka nimechukua kama niko na watoto wanne. Lakini ilikuwa nimechukua yeye kwa sababu yeye alikuwa mtu wa bidii sana kufanya kazi. Sasa alikuwa anajua, hata alikuwa anajua ikikaa na yeye ako na bidii na mimi pia nafanya, naendelea vizuri tu na wao watoto wetu.
Oh, kwa hivyo ulipendezwa na bidii yake. Okay. Na yule mke wako wa kijijini
Yeye pia ako tu nyumbani, amekaa tu nyumbani.
hawezi msaidia aweze kuwa na bidii maishani?
Yaani yeye ako tu kinyumbani tu, hawezi kuwa bidii kama huyu ako na bidii.
Yeye tu ni wa nyumbani tu. Okay, kwa vile sasa huyu mwanadada tumeshindwa kumshawishi, unasemaje ndugu yangu tukimalizia?
Hata mimi pia nimeshinda kwa sababu amekataa kuniambia hata makosa yangu imefanyia, amekataa kuniambia makosa nijue ni makosa gani nimefanyia yeye. Sasa ndio sijui kwa nini amefanya hivyo, na hata amekataa kufika hata simu wa watu wa nyumbani kwao. Sasa sijui ni shida gani iko naye, na alikuwa nimwambia hata makosa yangu nijue ni makosa gani nimefanyia.
Na ulikuwa umeshamtolea mahari kweli?
Bado.
Okay, haya basi itabidi sasa nipatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri ili uweze kujua labda ama kupata labda wazo la wanajambo pale pia.
Sawa.
Lakini pole sana Bwana Francis kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Sana.
Na uwe na siku njema.
Sasa.